أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله حسين مظلوم شهيد Karbala. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، ما خاب من تمسك بكم وآمنا من لجأ إليكم سادتي. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. صلوات. Imepokelewa katika riwaya maarufu, ukitaka uwe pamoja na Imam Hussein, ukitaka jina lako lisajiliwe katika orodha ya watu waliompigania Hussein, ukitaka malaika wakutambue wewe ni miongoni mwa waliomnusuru Hussein. Kila utakaposikia jina la Hussein, kila utakaposikia majina ya mashuhada wa Hussein, sema yafuatayo: ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima. Jamia ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima. Imepokelewa katika riwaya mashuhuri kwamba ukitaka kushiriki na wewe katika kambi ya wale ambao waliojitolea na waliojitoa kwa ajili ya kumuhami al-Imam al-Hussein alayhi salam, basi kila unapokumbuka tukio la al-Imam al-Hussein, tukimkumbuka Ali al-Akbar, mtoto mkubwa wa Imam Hussein alivyouawa, tukimkumbuka Ali al-Asghar, mtoto wa miezi 6 wa Imam Hussein alivyouawa, tukimkumbuka Qasim na wengineo wote, basi tutamani jambo hili, tunatamani lau na sisi tungelikuwa pamoja na wewe. Kwa kufanya hivyo tungefaulu kufaulu kukubwa zaidi. Ukiyasema hayo, basi na wewe unakuwa unashiriki katika tukio lile. Leo tumekusanywa hapa na mnasaba mkubwa, mnasaba wa 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Katika tukio hili tunapoanza kulizungumzia tukio la 40, picha inayotujia katika tukio hili, picha ya awali kabisa ni picha ya sahaba wa Bwana Mtume ambaye alikuwa ni maarufu kwa jina la Jabir bin Abdullah al-Ansari. Moja katika kumbukumbu nzuri ambazo anaweza kuziacha muumini na zikabaki katika kitabu cha historia ya maisha yake ni kuhakikisha ya kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu afanye jambo au ashiriki katika jambo ambalo baada ya yeye kulifanya watakaofuatia watajifunza pia kupitia jambo lile. Miongoni mwa mambo ambayo yalifanywa na Jabir ni tukio hili ambalo baada yake kaumu na kaumu walikuwa wakilirithi na kulifanyia kazi. Jabir alikuwa ni mtu maalumu sana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Niwakumbushe wanafunzi wenzangu kwamba Jabir ndiye yule ambaye yeye na baba yake kwanza walishiriki katika vita ya Badri, lakini pia walishiriki katika vita vya Uhudi, na baba yake Abdullahi alifariki katika vita vya Uhud, na vitabu vinaeleza huyu Jabir alishiriki zaidi ya vita 18, ikiwa ni zile mtume alipigana na zile ambazo hakupigana. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtu maalumu sana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa maswahaba ambao Bwana Mtume kwa kinywa chake na ulimi wake alisema kwamba hawasemi uongo ni pamoja na huyu. Leo hii anaweza akakumbukwa katika tukio hili la 40 aitwaye Jabir. Ana visa vingi sana Bwana Jabir, lakini namkumbuka Jabir baada ya tukio la Ghadir alikuwa akipita kwenye mitaa mbalimbali, kwenye vichochoro, akiwaeleza watu baada ya Ghadir, Aliyun khairul bashar, kwa hakika Ali baada ya kutangazwa na Bwana Mtume ni kiumbe bora kuliko wengine, yani baada ya Bwana Mtume. Na yeyote yule ambaye atakayelikataa hili atakuwa amemkhalifu Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Bwana Jabir watakuja kueleza makhatibu wengine kisa chake kwa kirefu. Kuna mengi ambayo aliyoyafanya Katika ziara yake ile ya kwenda kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam, na kulingana na mada niliyopewa sitayaashiria yale ambayo aliyo yafanya Jabir wakati ambapo alifika akiwa yeye pamoja na Atiya katika kaburi la al-Imam al-Hussein. Haya yataelezwa na makhatibu wengine. Mimi nitaomba nielezee kwa kifupi sana mada niliyopewa, falsafa ya 40. Ni kwa nini kila ifikapo 40 watu wengi kwa kiwango hiki, na hii ni taufiki kubwa, kutoka nchi tofauti tofauti, kutoka miji tofauti tofauti, wanajaa na tunajaa kwa pamoja kwenda kumzuru Abi Abdullah al-Hussein. Kwa nini inakuwa hivi? Kabla sijajibu, nilikuwa naomba nieleze mambo manne, na haya mambo manne nadhani yanaweza yakabeba sehemu kubwa ya falsafa ya tukio hili la 40. Jambo la kwanza, sisi ambao tumekaa kwenye msikiti huu Masjidul Ghadir, tuna haja tufahamu man huwa al-Hussein, Husaini ni nani? Hawezi ukapata kuifahamu kikamilifu falsafa ya 40 kama hujamjua man huwa al-Hussein. Ukimjua man huwa al-Hussein, utakuwa umefungua mlango sasa wa kuelewa 40 ni nini na ina falsafa gani. Hilo ni swali la kwanza. Tunaomba Ahlul Bait watujibu, hatutaki mtu wa kawaida atujibu. Ahlul Bait, Ahlu Rasulillah, wao wenyewe wanamjua zaidi Hussein kuliko mimi na wewe. Tunawauliza, ya ala baiti Rasulillah, man huwa al-Hussein? Hussein ni nani? Lakini tukitaka kujua falsafa ya 40 ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuna swali lingine la pili lazima tupate majibu yake. Madha sanaa al-Hussein? Hicho cha ajabu alichokifanya Hussein mpaka leo hii mamilioni ya watu wanakwenda kumzuru yeye, alifanya nini mpaka ikawa ni sababu ya hawa wote leo hii wanakusanyika kwenda kumzuru yeye? Madha sanaa al-Hussein, Hussein alifanya kitu gani? Tukipata majibu ya swali hili litatusaidia pia kutusogeza kufahamu falsafa ya nini ya 40. Lakini jambo la tatu muhimu linaweza pia likatusaidia kufahamu falsafa 40 ni swali hili, man hum a'da'ul Hussein? Maadui wa Imam Hussein ni akina nani? Watajwe kwa sifa. Zikitajwa sifa zao, basi zitatusaidia kwa namna moja au nyingine kufahamu falsafa ya watu katika masiku kama vile haya, wakimiminika kwa wingi wakielekea kumzuru Sayyidi wa Maulaya al-Hussein. Ni swali la mwisho, nafikiri hili kama kizazi cha Bwana Mtume watatujibu, watakuwa wametusaidia pia sana. Wadhifatuna, wadhifa wetu sisi Katika zama zetu na hata katika zama zile, wadhifa wetu sisi nini tufanye? Tukishaelewa wadhifa wetu ni nini na ni kitu gani, ninadhani tukiyakusanya haya yote manne tutapata kufahamu ni kwa nini mamilioni ya watu wanakusanyika kwa ajili ya kwenda kumzuru al-Imam al-Hussein. Na mimi bila kupoteza muda nilikuwa ninaomba nitayajibu kwa muhtasari. Swali la kwanza tuliuliza, man huwa al-Hussein? Husaini ni nani? Al-Imam Sadiq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anasema, mbona majibu yote tumeyatoa? Someni Ziyaratul Arba'in almarwiya an al-Imam Sadiq alayhi salam kupitia Safwan bin Mihran. Huyo thika ni mtu kabisa ambaye hatubabaiki tunapopokea kitu kutoka kwake. Safi kabisa huyo Bwana Safwan. Imam Sadiq alayhi salam ameshamaliza kila kitu kwenye Ziyaratul Arba'in. Majibu ya maswali haya manne yote ameyatoa mle. Unataka kumjua Imam Hussein ni nani? Assalamu alayka ya wali Allah. Nendeni 40 mkawaeleze kwamba Hussein na Ahlul Bait hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapotoka kwenda 40 ni kwenda kuwatangaza kwa matendo sasa. Kwa mdomo tumekwisha sema mimbari, kwa matendo sasa tunakwenda kuwatangaza kwamba hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kuwatangaza na kumtangaza Hussein kwamba ni Habibullah, sio walii tu. Habib ni kipenzi hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Hussein aliyeuawa. Kumbe wamemuua waliyullah, wamemuua walii wa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa hatujui, kumbe wamemuua Habibullah, wamemuua kipenzi cha Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayuha al-Imamu Sadiq, man huwa al-Husayn? Husayn ni nani? Imamu anasema Hussein, assalamu alayka ya Khalil Allah. Hussein ni Khalil, al-Khalil min al-khulla, al-khulla al-mahabbatu al-khalisa. Naposema khulla ni yule mtu ambaye ndani yake hakuna chochote zaidi ya Mungu. Khalil, Khalilullah. Ina maana ukamchukua Hussein ukamwangalia ndani, hana chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, kama wanavyosema, na jambo hili ni nihayatul mahabba, ni upendo uliojaa, upendo wa Mungu uliojaa kwa Imam Hussein usiokuwa na kifani. Khalilullah, kumbe wamemuua ambaye ni Khalilullah. Lakini Hussein ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Unajua kuna kipindi wewe unamchagua Mungu, lakini Mungu bado hajakuchagua, kwa sababu kuna baadhi ya mambo unakuwa bado hujakamilisha. Lakini Imam Hussein ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi kuyatangaza haya, watu wayafahamu haya, kuna faida gani? Ayuha nnas, ifahamike mawalii wa Mwenyezi Mungu wanapofunguliwa milango katika maisha ya jamii yoyote ile, Tambueni ya kwamba wao ni muhimili wa baraka katika maisha yetu, na tunapowanyima nafasi mawalii wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kwa hakika tunajifungia baraka katika maisha yetu. Na haya ambayo mnayoyaona katika dunia yetu hii ya leo yamekuwa yenye kuenea, chanzo chake si kingine, ni kwa sababu ya dhambi tuliyoifanya ya kuwaweka mbali mawalii wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Dhambi tuliyoifanya ya kuwaweka mbali vipenzi vya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Dhambi tuliyoifanya ya kutoiga maisha ya vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man huwa al-Husayn? Hussein ni waliyullah, Hussein ni habibullah, Hussein ni khalilullah, Hussein ni najibullah. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo tukienda 40 tunakwenda kumtangaza huyu al-Imam al-Hussein na kukiri kwamba tulikuwa ni wenye kukosea, tulikuwa kwenye makosa, tulikuwa hatupo sawasawa. Tumeishika kwa mara nyingine bendera ya al-Imam al-Hussein, sauti yake bado ipo, hal min nasirin. Hii sauti ndiye ambayo inaotufanya sisi katika kipindi hiki kile inapofika 40 na sisi kimatendo tuweze kutoka kwenye miji yetu twende tukaitikie wito wa maimamu wa kumtangaza Imam Hussein kwamba ni waliyullah. Jamani, nimesahau, Imam Hussein ni Habibullah, nisaidie. Imam Hussein ni Khalilullah, Imam Hussein ni Najibullah. Haya, hilo libaki kwenye akili. Tunakwenda jambo la pili. Tunataka kujua nini alichokifanya huyu Imam Hussein ikawa ni chanzo na sababu ya yote haya tunayoyaona, tunayoyaishi katika siku hii au masiku haya 40. Madha sanaa al-Hussein? Hussein alifanya kitu gani? Al-Imam Sadiq, si tunawauliza maimamu leo watatujibu wao wenyewe. Al-Imam Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad. Unataka kujua Imam Hussein alifanya nini? Ni kweli unataka kujua Imam Hussein alifanya nini? Badhala muhjatahu liyastanqidha ibadaka min aljahala. Badhala muhjatahu, almuhja ni damu ambayo inaobubujika kutoka katika moyo, na hii tunataka kuashiria kwamba ile damu hile unaweza kuipatapataje? Ile haipatikani, kwa maana Imam Hussein alitoa kitu adimu sana ili kuweza kuwaokoa binadamu katika mazingira waliokuwa nayo, kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru ya hidayah. Nini alitoa? Muhjatahu, alitoa nafsi yake, akamwaga damu yake, akautoa moyo wake. Unataka kujua Imam Hussein alitoa nini? Kwa hiyo waliyullah ametoa moyo wake ili wewe upate hidayah. Habibullah ametoa moyo wake ili wewe upate hidayah. Khalilullah ametoa moyo wake ili wewe upate hidayah. Najibullah ametoa moyo wake ili wewe uweze kupata hidayah. Badhala muhjatahu. Ukitaka kujua Imam Hussein alifanya nini, Imam Hussein aliutoa moyo wake, alimwaga damu yake, akapeleka familia yake, na kwa kweli aliwafundisha wengi.
Kuna ambao walitoa mikono yao, kuna ambao walitoa mali zao, kuna ambao kila mmoja alitoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomwezesha kukifanya katika siku ile ya Karbala. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo tunapokwenda sisi kwenye 40 tunakwenda kupata chaji hii, kwa maana ya kwamba tunakwenda kupata na kupokea hili funzo la kumwaga damu kwa ajili ya dini yetu, la kutoa muda wetu wote kwa ajili ya dini yetu, la kufanya kila tunachokiweza sisi kwa ajili ya nini? Ya dini yetu. Na ndiyo maana tunasema 40 ni darasa la malezi. Ukiachilia mbali kwamba kuna maombolezo, lakini kuna vitu ambavyo pale tunakwenda kuvipata, kuna vitu tunakwenda kuvipokea. Kwa ajili ya dini yako ni lazima uwe tayari kutoa kila ulichokuwa nacho. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo hii kama Uislamu unaonekana ni dini dhalili, kwanza Uislamu sio dini dhalili. Kama Waislamu wanaonekana ni madhalili, ni kwa sababu tumepoteza utamaduni huu aliyotuachia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na ndiyo maana Imam Hussein alipoelekea Karbala aliwaeleza, man kana badhilan fina muhjatahu falyarhal maana, yule ambaye amefikia hatua hii yuko tayari kutoa moyo wake, kumwaga damu yake, huyo ndiye anayetufaa sisi katika maktabi hii ya Ahlul Bait. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni kwa nini tulelewe katika mazingira kama vile haya? Imamu ana falsafa kubwa. Kumbe maadui wa Ahlul Bait alayhimus salam sio kwa jina tu tuishie kusema ni fulani. Sasa leo Imam Sadiq alayhi salam atatueleza man hum a'da'ul Hussein, hao maadui wa Imam Hussein ni akina nani, ili na sisi tuone, je, katika zama zetu hizi tunaweza kukifanya mfano wa kile alichokifanya al-Imam al-Hussein. Al-Imam Sadiq alayhi salam anasema, waqad tawazara alayhi man gharrathu dunya, maadui wa al-Imam al-Hussein ni yeyote ambaye ameyachagua haya maisha tunayoyaishi badala ya maisha ya akhera. Yaani wewe haya maisha tunayoyaishi, vile tunavyoamka, vile tunavyolala, vile tunavyovimiliki, ukaona hivi ni kama vile umefika, hakuna kitu kingine. Ina maana ukavitanguliza mbele ya akhera yako, unaingia katika kundi waqad tawazara alayhi man gharrathu dunya. Kwa hiyo adui wa al-Imam al-Hussein ni yeyote ambaye atakayechagua mfumo kama vile huu. Sasa kila mmoja arejee kwenye maisha yake, ajitazame mfumo wa maisha anaouishi na mfumo wa maisha waliotufundisha Alu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, vinaendana au vinaachana? Vinaendana au vinaachana? Kwa mfano, kizazi cha Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihim ajma'in wanatueleza, hakikisha kwa mfano usiku wako unaumaliza kwa kufanya jambo la kheri, na mchana wako unauanza kwa kufanya jambo la kheri, unaumaliza kwa kufanya jambo la kheri na unaanza kwa kufanya jambo La kheri. Tuangalie tu hili kwamba je, katika maisha yetu tunalifanyia kazi au hatulifanyii kazi? Huu ndio mfumo wa maisha ambao waliokuwa wakiuishi Alu Muhammad, kusoma sana Quran. Huu ndio mfumo wa maisha ambao waliokuwa wakiuishi Alu Muhammad, kufanya sana ibada. Huu ndio mfumo wa maisha waliokuwa wakiuishi Alu Muhammad. Alu Muhammad walikuwa hawaogopi chochote isipokuwa maasi. Huu ndio mfumo wa maisha waliokuwa wakiuishi Alu Muhammad. Mfumo huu kama haupo, basi ujue na wewe unaelekea upande wa pili. Kulingana na muda, naomba nimalizie kipengele changu cha mwisho. Ala, kumbe tukienda 40 ni pamoja na kujifunza maarifatul adu, kumjua adui yetu katika zama zetu ni nani. Ukaona wewe bado hujamjua adui wa zama zako, ina maana bado falsafa ya 40 haijatimia katika maisha yako. Haijalishi kwamba ni jamii, haijalishi kwamba ni mtu mmoja mmoja. Jambo la mwisho, wadhifa wetu sisi katika zama hizi na hata katika zama zile kuhusu familia ya Bwana Mtume, kuhusu Bwana Mtume, nini tufanye, nini kifanyike? Imam Sadiq yote haya ameshajibu, anasema qalbi liqalbikum silmun, kwa namna yoyote itakayokuwa, kila muumini na kila Muislamu ni lazima awape amani Ahlul Bait katika kifua chake, katika maisha yake, katika moyo wake. Huo ni wadhifa wa kwanza unatakiwa ufanye wewe, na hili ni somo tunakwenda kujifundisha katika Ziyaratul 40. Lakini kipengele muhimu zaidi, famaakum ma'akum la ma'aduwikum, ni kuingia mkataba. Tunakwenda 40 kufanya tajdidul ahd, kula kiapo na imamu wetu wa zama, sahibul asri wa zaman, ma'akum ma'akum la ma'aduwikum. Miongoni mwa mambo ambayo yanaashiria ukomavu wa akili ya mtu, miongoni mwa mambo ambayo yanaashiria taufik katika maisha ya mtu ni pale anapochagua aliyekuwa sahihi atakayekuwa naye katika maisha yake. Kama mnaona kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa sawa kwenye maisha yetu, ni kwa sababu hapo nyuma ima tuliishi katika majumba ambayo sio sahihi, au mitaani tulikumbana na watu ambao sio sahihi, wamekuwa ni chanzo cha sisi kuyaishi maisha haya ya kutomjua Mungu wala kutomjua Bwana Mtume wala kukijua kizazi cha Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Chaguo sahihi tunajifunza katika falsafa 40 ni sisi kuwa na chaguo hili, famaakum ma'akum la ma ghairikum, ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile itakayokuwa tunakuwa pamoja, tunakuwa sambamba na kizazi cha Bwana Mtume katika raha, katika shida, tukipata tabu, lolote lile litakalokuwa na liwe, lakini hatuwezi tukawaacha au tukawa mbali na kizazi cha Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa kumalizia neno la mwisho, riwaya ya al-Imam Sadiq alayhi salam inasema, innal mu'mina ashaddu min zuburi al-hadid, kwa hakika ukipata kipande cha chuma, chuma kizito, Halafu pembeni ukamweka mu'min, mu'min ni imara zaidi kuliko chuma. Limadha? Kwa nini? Lianna alhadida idha dakhala an-nara yataghayyaru, kwa sababu siku zote chuma kikiwekwa kwenye moto kinabadilika, kwa sababu wote wanaotaka kulainisha chuma huwa wanakiweka kwenye moto. Lakini mu'min, amma almu'min lau kutila, akiuawa, thumma nushira, akafufuliwa, thumma kutila, akauawa tena, thumma nushira, akafufuliwa tena, tukija kumtathmini, lam yataghayyar qalbuhu, moyo wake unabakia kuwa ni thabiti, hajabadilika na hakuna chochote kinachobadilika katika maisha yake, katika dini yake, katika misimamo yake. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini? Kwa sababu tunaongozwa na Alu Muhammad kupitia aya za Quran, wanatuhusia idha laqitum fi'atan fathbutu, mnapokutana na kundi lolote ambalo linataka kuwatoweni nyinyi kwenye njia, hakikisheni ya kwamba mnasimama thabiti. Na haya mnayoyaona nyinyi katika Jamhuri ya Kiislamu ni matunda ya ma'akum ma'akum la ma ghairikum. Jamhuri ya Kiislamu baada ya kulielewa somo hili na kulishika na kulipokea, ina maana leo hii Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imekuwa ndiyo nembo ya heshima ya Waislamu duniani. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na sisi pia ndugu zangu Waswahili, njia ya kurejesha heshima ya Waislamu kwetu Afrika ni sisi pia kupokea falsafa ya 40 ambayo imejikita katika kipengele hiki, ma'akum ma'akum la ma'aduwikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.